Balozi. Kwa sasa kabisa jamani. Kabisa eh? Mungu ni mkubwa
Amina.
kila wakati.
Amina.
Jamii wa nyumba kumi.
4,000 na ngapi?
Anasema na 50.
Unataka kuniambia tumeongeza 50 tu kutoka Zebra Rock?
Zebra. Inawezekana kwa sababu hapa pia tumetembea kwa masaa mawili. Zebra ni slope kali zaidi.
4,000.
Kileleni lazima tufike. Vinginevyo siwezi nikatoka Brazil, nikapanda ndege kutoka Brasilia kwenda Sao Paulo, nikapanda tena ndege kutoka Sao Paulo kwenda Paris, nikapanda ndege kutoka Paris kwenda Dar es Salaam, baadaye kutoka Dar es Salaam kuja Moshi au Kilimanjaro, halafu baadaye nikaja Marangu, nikatembea Marangu Mandara, Mandara Horombo.
Yaani inaitwa exclusive.
Sasa hivi tumetoka Horombo tunaelekea Kibo, halafu nikashindwa kufika Uhuru. Hiyo itakuwa ni ukosefu wa nidhamu na uhuni wa hali ya juu. Asante sana.
Tuombe. E Mama Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili, tunakuja mbele zako siku hii ya 9 novena kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru e mama yetu kwa kuwa msimamizi wa taifa letu la Tanzania. Tunaomba utuoneshe njia ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 62 ya uhuru wetu. Tunaomba ulilinde na kulibariki taifa letu, kisiwa cha amani kilichojaliwa rasilimali tele, kusudi rasilimali hizo ziwe sababu ya maendeleo katika ngazi zote, zikiwanufaisha wananchi wote, na kamwe zisiwe chanzo cha uvunjifu wa amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
chukue na mazingira.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
lakini utuokoe maovuni. Mungu akitujalia, tukifika Uhuru tutasali pale sala fupi, inajaa ukurasa mmoja kama hii tu, na haina cha baba yetu tatu wala nini. Ni sala ya kama utenzi, ni siku ya kumtolea Mungu utenzi wa sifa kama shukrani kwa uhuru wetu. Kwa hiyo ni utenzi, tunajigawa, wengine mfano wanawake wanaanzisha, wanaume tunakuwa tunapokezana kwa sababu ni utenzi. Kwa hiyo sala ilitungwa na Baba Mtakatifu Yohana wa 23 mwaka 61, ile tarehe ile ile 9 Disemba tuliopata uhuru, ilisaliwa Vatican Roma, na maaskofu wetu wamepokea hiyo sala na ipo kwenye taratibu za sala za kesho. Leo kanisa zima limeadhimisha sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Kesho ni sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, msimamizi wa Tanzania. Kwa kesho pia ni sherehe kwa Tanzania.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.